Nyumba inayofuata baada al-maut anasema an-nafsu tabki ala ad-dunya wa qad alimat anna as-salamata fiha tarku ma fiha la dara lilmar'i ba'da al-maut yaskunuha illa allati kana qabla al-maut yabniha fa in banaha bi khairin taba maskanuhu wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Nafsi inalilia mauti, inalia, haitaki mauti, inataka kuishi katika ulimwengu. An-nafsu tabki ala ad-dunya, nafsi inalilia, inataka kuishi katika ulimwengu. Ndio maana unaona vita vyote hivi vinavyoendelea katika ulimwengu huu na huu ufisadi na haya mambo yote yanayoharibu ulimwengu, dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nas, kama katika sura Ar-Rum Mwenyezi Mungu anavyoelezea. Ukija ukichunguza matatizo yote ya ulimwengu huu inarudi katika tatizo moja, kwamba watu wanataka kuishi katika ulimwengu. Mukhtasar, matatizo yote yaweke katika vitabu, tunga kitabu chote, ukimaliza kitabu al-khitam, conclusion ya kitabu chako, kwamba utasema kwamba matatizo haya yote ni kwamba mwanadamu yabki ala dunia, mwanadamu analilia ataka kuishi katika ulimwengu. Ndio maana ukaona haya hizi balaa zote, hawa huku wapigana juu ya mali. Mal al mal zina min zinati dunya, wama al hayatu dunya illa lahun wa la'ibun. Katika ile sura nyingine kule nasemaje? Innamal hayatu dunya la'ibun wa lahun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal aulad. Hayo ndio maisha ya ulimwengu. Kwa hivyo huyu mshairi anasema an-nafsu tabki ala dunya wa qad alimat, ili hali nafsi hiyo inajua anna salamata fiha tarku ma fiha, salama na alfalah mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuacha hizi mbio za kilimwengu, hususan zile mbio ambazo haziambatani na radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ni biashara, kama ni mambo ya kilimwengu, kama ni hivi, kama ni vile, chochote ambacho hakihusiani na radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, achana nayo. Namna shetani atakavyokudanganya, namna utakavyojiliwa na udanganyifu wa shetani katika fahamu yako, akwambie ukiwacha hii hutopata faida, ukiwacha hii hutopata faida. Siku nyingine bwana mmoja akawa niuliza, asema siku hizi kulingana na haya mambo yalivyo, usipofanya hivi huna biashara, usipofanya mambo haya, usipofanyaje? Asema usipotoa rishwa siku hizi huna biashara, mpaka uhonge honge hapa na pale, hapa na pale ndipo upate biashara. Hayo ni maneno ya shetani na maneno ya Iblis. Anakusahaulisha maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayosema wa fi samai rizqukum wama tu'adun. Kwa sababu kazi ya shetani kubwa ni kumwogopesha saa zote mwanadamu na ufukara. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqr. Maana ya'idukum nini? Maana ya'idukum ay yukhawifukum. Saa zote shetani humtisha mwanadamu na ufukara. Ukitaka kutoa sadaqat na kufanya khairat, kwambia hii chunga, pesa zako zitapungua. Wewe ushahakikisha kwamba unazo ngapi za kutosha, wewe wawapa tu hawa, wawapa tu hawa, wana riziki zao bwana mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu wama min dabati fil ardi illa ala Allahi rizquha, tena nao anakuja na kupa maneno mengi kama haya ya udanganyifu, na anakutisha na ufukara. Kama ni mambo ya haramu anakutia katika mambo ya haramu, uende ukaingilia katika mambo ya riba na katika mambo ya rishwa na katika mambo ya udanganyifu, katika mambo ya ulaghai, katika mambo ya kadhib, kila aina ya fasad, kwa sababu shetani amekutisha na ufukara. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqr, kawaida kazi ya shetani. Kwa hivyo anasema huyu mshair, waqad alimat anna salamata fiha tarku ma fiha la dara lilmar'i ba'da al-maut yaskunuha illa allati kana qabla al-maut yabniha. Hakuna nyumba utakaokwenda kuishi ewe mwanadamu isipokuwa ile nyumba ambayo waijenga sasa hivi ukiwa hai. Kuna nyumba ambayo waijenga sasa hivi, ema iwe ni nyumba ya khair, nyumba ya jannat khuld, iwe nyumba ya ridwan, iwe nyumba ya pepo ya al-firdaus al-a'la. Nas'al Allah subhanahu wa ta'ala yarzuqana wa iyyakum al-firdaus al-a'la ma'a an-nabiyyin was-siddiqin, au iwe ni nyumba ya adhab au nyumba ya moto wa jahannam, wal iyadhu billahi min dhalik.